Sasa tuangazie taarifa za michezo. Wanariadha 43 watawakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki yanayoanza Julai 23 jijini Tokyo, Japan. Shirikisho la riadha AK limetaja orodha hiyo leo baada ya kukamilika kwa mbio za mchujo katika uwanja wa Kasarani. Mercy Kuloba alihudhuria mchujo huo na katika uwanja huo wa Kasarani na sasa anatuarifu.
Mashindano ya mchujo wa Olimpiki yamekamilika katika uwanja wa Kasarani, wanariadha 43 wakijihakikishia tikiti ya kuwakilisha Kenya katika makala ya 29 ya mashindano ya Olimpiki yanayong'oa nanga mwezi ujao jijini Tokyo, Japan. Bingwa Olimpiki katika mbio za mita 5,000 Hellen Obiri ni miongoni mwa wanariadha nyota watakaowakilisha taifa baada ya kung'aa katika mbio za mita 10,000 pamoja na Irene Cheptai na Sheila Chelangat.
We have no pressure because Olympic is a championships. Everybody here anaenda kukimbia race yake. For me, I have no pressure. I'm going to do my best.
Majina mengine tajika ya kinadada ambayo yatakuwa jijini Tokyo ni Faith Kipyegon, Winnie Chebet, Beatrice Chepkoech, Ivan Kieng, Brigid Kosgei na Ruth Chepngetich. Bingwa wa dunia Eliud Kipchoge ataongoza kikosi cha Kenya katika mbio za marathoni akisaidiwa na Amos Kipruto na Lawrence Cherono. Katika mbio za mita 1500, Charles Simotwo aliwashangaza wengi kwa kunyakua ubingwa katika muda wa dakika 3 sekunde 32.75, huku bingwa mara tatu wa mbio za Diamond League Timothy Cheruiyot akiambulia nafasi ya nne. Leonard Bett aliibuka bora katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na vidimbwi vya maji, Abraham Kibiwott na Benjamin Kigen wakiridhia nafasi ya pili na tatu mtawalia. Katika mbio za mita 8,000 kwa wanaume, Kenya itawakilishwa na Michael Saruni, Ferguson Rotich na Emmanuel Korir. Majina mengine ambayo yatapeperusha bendera ya Kenya nchini Japan ni bingwa wa kurusha mkuki Julius Yego, Daniel Simiyu, Nicholas Kimeli, Ferdinand Omanyala na Mark Otieno.
Hisi mzuri, niko na furaha, narudishia Mungu shukran kwa siku ya leo vile nimejikatia tiketi ya Olimpiki. Ile kazi iko mbele sasa ni kuenda kung'ang'ana tuone hiyo podium iko aje. Tukiqualify from semis to final and then we'll see how it was.
Kikosi hicho kinaingia kambini Kasarani Jumatano hii na kuelekea nchini Japan katika makundi mawili mwezi Julai tarehe 17 na 18, wiki moja tu kabla ya mashindano hayo kung'oa nanga. Huku mbio za mchujo zikikamilika leo, tumeweza kumwona Hellen Obiri akiandikisha matokeo bora katika mbio za mita 10,000. Mercy Kuloba, TV47 Michezo.